Jina anaitwa Afijao Omali Tebani, mwenyekiti wa Mama na Baba Lishe Tanzania. Chama chetu kinaitwa Umalita. Umalita ni chama kinachomhusisha mama na baba lishe. Tarehe 30 tuna kongamano letu linaitwa Vitumbua Festival. Vitumbua Festival, lengo na nia ya umoja wetu Umalita ni kuhakikisha tunampandisha thamani yule mchoma vitumbua wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutafanya mashindano ya kuchoma vitumbua ambapo zitashiriki wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuwa na Kigamboni, tutakuwa na Kinondoni, Temeke, Ilala na Ubungo. Watashiriki kwa ajili ya hayo mashindano, na mshindi wa kwanza, kwa sababu kila mashindano kuna kuwaga na mshindi. Mshindi wa kwanza tumeshamtafutia mahala pa kwenda kupika vitumbua vyake na tutampa kiasi cha fedha, na mshindi wa pili atapata kiasi cha fedha, lakini hatolingana na mshindi wa kwanza, na mshindi wa tatu atapata kiasi cha fedha, lakini mshindi wa kwanza pia atapata kiwanja na zawadi kede wa kede. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wachoma vitumbua wote wa mkoa wa Dar es Salaam ambao hatujawafikia. Tarehe 30 pale Mnazi Mmoja wahudhurie kwa wingi. Inawezekana ikawa bahati yako wewe uliyepo nyumbani, bahati hii isikupite. Tunakukaribisha sana saa 12 ufike kwenye viwanja vyetu vya Mnazi Mmoja ili uweze kushiriki tukio letu kubwa ambalo tunaenda kumpa thamani mchoma vitumbua. Mchoma vitumbua, kwa nini tunaenda kumpa thamani na sio wachoma miogo, wakaanga mandazi? Kuna bites nyingi sana. Vitumbua ndo asili yetu sisi wa Tanzania. Tunapoongelea vitumbua, vitumbua vile vinawezekana kuna mtu amesoma kupitia vitumbua, anafanya kazi kupitia vile vitumbua. Vitumbua ndo kitafunio chetu sisi asilia. Na hawa wachoma vitumbua wengi wamesaulika sana. Na wanapata athari nyingi sana. Katika athari wanazozipata mimi nazijua, athari ya moshi ule wa mafuta, athari ya moto na athari ya bei. Hata vitu vingepanda vipi, bado mama lishe huyu mchoma vitumbua, vitumbua vyake anaviuza 200, kuna wengine wanauza mpaka shilingi 100. Hata vitu vingepanda vipi. Kuna kipindi hapa katikati mafuta yalipanda sana, sukari ilipanda sana, lakini huyu mama lishe mchoma vitumbua aliendelea kuuza bei ya hasara. Unakuta mchoma vitumbua anauza, anapika kilo 10, faida yake ni shilingi 10,000 faida kwa zile kilo 10. Nini maana yake? Maana yake bei inakuwa iko chini. Lakini sisi kama Umalita tunaenda kupandisha thamani huyu mchoma vitumbua. Anaama kutumia mkaa, tunaenda kufanya atumie nishati safi. Na tuna mamalishe takribani 500 ambao tumeshawagawia nishati safi huko mtaani, wanaendelea kupika vitumbua vyao kutumia nishati safi.
Joha Juliet Madata ni katibu taifa Umalita. Vitumbua vitapikwa kwa nishati safi ya kupikia ili kutunza afya lakini kupunguza madhara kwa mazingira. Hii ni mara ya kwanza kwa Umalita kufanya Vitumbua Festival. Kwa hiyo tumefanya kwa sababu tunajua kuwa kuna athari kubwa ya kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo kwa kutumia nishati safi ya kupikia tunaenda kupunguza uzalishaji wa carbon na kulinda hewa safi tunayopumua. Lakini sisi kama wahamasishaji wa nishati ya kupikia na tumepata tuzo ofisi ya makamu wa rais, tunaenda kulionyesha hili kwa vitendo kwa kuhakikisha hawa wachoma vitumbua wote ambao wanashiriki kesho kwenye kongamano letu la Vitumbua Festival watapika na kutumia nishati safi.
Mimi naitwa Mariam Shaha Njechele, mwenyeji wa Tandika, kwa jina lingine Temeke. Ni mchoma maarufu vitumbua sana na miaka karibu 25. Lakini miaka 25 hiyo utakuja kuona sina chochote wala lolote. Kinachotuua sisi, bei ya vitumbua ni iko chini mno. Hata ukifurukutaje unyanyuki. Kwa hiyo leo limetokea na changamoto kama hili limetuweka hadharani. Naomba mtupe kipaumbele kwa moyo mmoja, na sisi tuendelee kitumbua kiwe na bei.
Kwa majina naitwa Rashidi Mkude, Higiro, alimaarufu sana Mkude. Nipo sokoni Mabibo, ni mfanyabiashara wa vitumbua na babalishe na malishe. Na imani kwa kutumia nishati safi hii, vitumbua vyetu vitapanda thamani, kwa sababu kwanza vina ladha, vina kila kitu kinachostahili.